Mapema leo tarehe 26 umefanyika mkutano wa hadhara mtaa wa Swila kujadili masuala ya ulinzi na usalama pamoja na masuala mbalimbali ya maendeleo.
Nilienda mpaka kwenye chumba cha wale vijana, ni usiku saa 8.
Karibu tumsikilize mwenyekiti wa wenyeviti kata ya Nyegezi ndugu Fadhili
Sikuwakuta.
Hama kwenye mitaa.
Nassor Mahsein, mwenyekiti wa mtaa wa California Nyegezi.
Akiona amegundulika kwenye huu mtaa, anahamia mtaa mwingine. Kwa wakati mwingine ni vizuri pia tuwe tunaendelea pia kuhamasishana, mtu mpangaji anapoingia kwenye mtaa wako awe na barua ya utambulisho kule alikotoka, ili tujue huyu mtu kule alikotoka yuko sawa. Na wakati mwingine pia tunampigia simu mwenyekiti wa mtaa husika, bwana kuna mwananchi 1 2 3 amehamia kwenye mtaa wangu, vipi huyu mwananchi tabia zake zipoje? Lakini pili, kitu kingine, mitaa ambayo tunaiongoza ni mitaa ambayo wengi wa wahalifu aidha ni watoto ambao tunawazaa sisi wenyewe, lakini wengine wanatokea stendi, wapiga debe wa stendi. Nafikiri nishakwambia mheshimiwa mwenyekiti, kuna baadhi ya wapiga debe tulishafanya msako kutokea kule California mpaka mtaa wa Swila. Wanaishi maeneo ya chini chini kule. Hao wapiga debe wanaiba vitu wanakuja Swila. Sasa wakati mwingine pia wataibia abiria, wakiwakosa abiria watakuja kutuibia na sisi wenyewe wananchi. Kwa wakati mwingine mheshimiwa mwenyekiti, lazima pia tuendelee tu kushirikiana sisi mitaa jirani kuhakikisha kwamba zile njia ambazo zikapitisha wahalifu hasa nyakati za usiku, tuhakikishe kupitia vikundi vyetu vya ulinzi na usalama au vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi tunadhibiti ile mianya ili kuweza kuhakikisha kwamba mitaa yetu inabaki kuwa salama. Mheshimiwa mwenyekiti, labda swali la kichokozi. Tuna kikundi cha ulinzi shirikishi?
Ninacho.
Labda na matochi mangapi?
Na tochi mbili ambazo tulipewa na wananchi Wasamaria wema.
Wasamaria wema. Kwani na mimi nikiwa Msamaria mwema siku ya leo ni vibaya?
Itakuwa vizuri.
Basi jamani, naomba na mimi tochi moja shilingi ngapi?
20,000.
20,000. Basi naomba mimi nichangie tochi moja. Amesema tochi moja ni shilingi 20,000. Naomba mimi nichangie tochi nyingine. Atatoka kama Msamaria mwingine pia na yeye ataongezea. Lengo ni jamani kuendelea kuimarisha ulinzi na usalama, kwa sababu naamini leo Swila ikiwa salama, hata mimi California nitakuwa salama. Lakini leo California pia nisipokuwa salama, hata wewe Swila huwezi kuwa salama. Kwa hiyo lengo ni kuendelea kuhamasisha na kudhibiti masuala ya uhalifu katika mitaa yetu inayotuzunguka ndani ya kata yetu ya Nyegezi. Kwa hiyo mimi niseme tu tutaendelea kushirikiana, hususan wenye viti tuna ushirikiano. Hata mheshimiwa mwenyekiti nafikiri ilikuwa ni mwezi uliopita nilipokuja kwenye mtaa wako. Alitokea kijana pia alikuwa ni mhalifu, alitokea kwenye mtaa wa mheshimiwa hapo. Namshukuru sana, nilivyompigia simu alinipa ushirikiano, tukaenda hadi kwenye ile nyumba tukamkamata yule mhalifu na tukapeleka kituo cha polisi na sheria zikafanya nini? Zikachukuliwa dhidi yake. Kwa hiyo ndugu zangu wenye viti, sisi tuna ushirikiano sana. Isipokuwa wananchi muendelee kutuombea na muendelee pia kutupa nini? Ushirikiano, kwa sababu peke yetu hatufanyi nini?